Hii ni chati ya irabu ambayo mtoto akishajifunza irabu zake tano anakuja kwenye hii chati kuzitambua irabu. Ndio maana nimezichanganya, sijaweka kwa mpangilio, ili mtoto kama ameelewa wakati anafundishwa zile irabu anakuja kuzitambua hapa sasa kwamba hii ni irabu gani na irabu gani. Hii zana imetengenezwa kwa makunzi yafuatayo. Hii ni manila ya kawaida, hii ni karatasi ya kijani, na hii ni manila ambayo nimeikata ilikuwa ya kaki, na hizi ni karatasi za rangi mbalimbali ambazo nimezikata kwa miduara inayofanana na kuandika hizo irabu. Zana hii nimeichanganya rangi hivi ili iweze kumvutia mtoto, kwa sababu zana iking'aa inamvutia mtoto katika kujifunza. Pia kuna zana hiyo ambayo imebandikwa herufi mbalimbali. Pia zana hii imechanganywa rangi mbalimbali ili iweze kung'aa na kumvutia mtoto wakati wa kujifunza. Baada ya kujifunza herufi, mtoto atakuja hapa kuzitambua herufi mbalimbali kwa majina na sauti zake. Zana hii imetengenezwa kwa makunzi yafuatayo. Imetengenezwa na kitambaa ambacho ni hiki wanaita lining, ambacho mafundi wanatumia kushonea ndani ya nguo. Pia hivi ni vifungashio mbalimbali ambavyo nilivinunua na kuvikata katika miduara inayofanana na kuandika herufi hizo na kuzibandika katika kitambaa hiki. Naona rangi zimependeza zilivyochanganywa na zinamvutia mtoto atakapozitazama.